Naam, mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, siku zote unapozungumzia kuhusu ajira unazungumzia kile kitu ambacho kinaweza kukuingizia kipato kwa njia moja ama nyingine. Sasa leo niko na dada hapa ambaye ameamua kujikita kwenye biashara yake ambayo ni kama ajira yake. Amejiajiri mwenyewe kufanya biashara ya vikapu. Kama unavyoona hapa dukani vikapu ni vingi sana na ndio biashara yake ambayo ameamua kufanya. Sasa nitapiga naye story kuhusiana na kwa nini ameamua kufanya biashara ya vikapu na kwa nini ameamua kufanya kwenye vikapu na sio biashara nyingine.
Naitwa Catherine Richard Shembili.
Catherine Richard, kwa nini umeamua kujikita sasa kwenye hii biashara ya vikapu?
Ndio. Nimejikita kwenye biashara ya vikapu kwa sababu nafikiri pia ni biashara nzuri ambayo inaweza kuleta matokeo mazuri katika jamii, hasa ya jamii ya mkoa wa Iringa pamoja na mkoa wa Njombe. Na kama utakuwa unafahamu au hufahamu ni kwamba kwa Iringa hususi ni sehemu ya utamaduni wao. Wanasuka kwa miaka mingi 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 sana. Kwa hiyo nilivyomaliza chuo mwaka 2010 nilipata bahati ya kukutana na mama mmoja ambaye alikuwa anataka kuwawezesha wanawake ambao wanafanya kazi za mikono kama kutengeneza bangili, hereni, shanga na vitu vingine tofauti tofauti. Huyu mama ni anatokea Finland, anaitwa Lisa. Kwa hiyo katika harakati hizo pia akawa anapenda sana kununua vikapu. Kwa hiyo alikuwa ananitumia mimi, namtafutia, namtumia, yeye akifika kule kwao anawapa zawadi baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi. Kwa katika hiyo harakati nikagundua kwamba kuna fursa ya vikapu. Na vikapu vya Iringa vilikuwa vinapendwa sana kwa sababu ukiangalia hata kiramani ya dunia, Tanzania ni moja ya nchi ambayo inajulikana sana kwa ususi wa vikapu, na sio vikapu vingine, ni vikapu vya Iringa. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusitumie nafasi hii kuwawezesha wanawake ambao wako vijijini, kwa sababu wengi ambao wanafanya hiyo biashara, kwa mfano ukiangalia hapa mjini ni watu ambao wanauza kawaida, wengine ni wamama, lakini wengi ni wakina baba ambao wanaviuza na sehemu zingine zingine. Kwa hiyo tukasema hawa mama walioko huko vijijini, kwa nini tusiwafuate huko huko moja kwa moja, tukawawezesha wakaweza kuboresha, kwa sababu kwa kipindi hicho walikuwa kwa kweli ni vikapu tu vya kawaida, huwezi ukasema kwamba vimeongezewa thamani. Kwa hiyo sisi mwaka 2011 tukasema kwa nini tusiviongezee hivi vikapu thamani. Tukaanza kutoa mafunzo kwa wakina mama waweze kuboresha bidhaa hii ya vikapu. Na walivyoweza kuboresha, sababu walikuwa wanasuka vikapu vya kawaida tu vya duara, tukasema kwa nini tusianze kuwapa design tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa zinaendana na matumizi ya kisasa zaidi. Kwa hiyo tuka design utengenezaji wa begi kama hii,
Aha.
lakini ilikuwa ndogo yake sasa kama hiyo ya nyuma.
Aha, sawa sawa.
Tukaona inaingia sokoni, of course ikawa inauza vizuri sana, ndio tukaanza kutoa sasa design zingine na zingine na zingine. Na baadaye tukaamua sasa tuwe kama biashara kubwa ambayo inaweza ikawawezesha wakina mama wengi zaidi hasa katika mkoa wa Iringa na Njombe. Kwa tulianza by then tulianza na mama mmoja ambaye mtapata kumuona yuko pale kwenye frame, anaitwa Tweluche. Na baadaye aliweza kuhamasisha wenzie sasa, wakaanza kujiunga wakawa sita. Tukapambana tukapambana mpaka leo tuko na wanawake zaidi ya 91.
Ukizungumza kuhusu vikapu bomba, kwa mtu ambaye haijui vikapu bomba ilianzia wapi, historia yake na mpaka sasa vikapu bomba inafanya nini na iko kwenye level gani, labda kama mna branches na nini?
Nafikiri kama nilivyoelezea, ilianza kama wazo baada ya kuona kwamba kuna uhitaji wa vikapu na watu kule wanataka kununua vikapu. Kwa hiyo tukaona hii inaweza ikawa fursa nzuri ya kuweza kuwawezesha wanawake. Kwa hiyo Vikapu Bomba ni biashara ya kijamii au kampuni ya kijamii ambayo inafanya kazi na wanawake nyanda za juu kusini, hususan Iringa pamoja na Njombe. Mimi ninaposema wanawake wa kijijini namaanisha kule kijijini kabisa ambako ni sehemu ambazo hata usafiri kufika labda ni kwa shida. Kuweza kuwatumia wale na kuwaweza kuwawezesha na kuonyesha mwanga kwamba hiki ni kitu ambacho mnakifanya, kwa sababu wao wanafanya kama sehemu ya utamaduni, lakini ni kitu ambacho mnaweza mkakitumia kama biashara na kikawaingizia kipato. Na pia kuwatafutia masoko, kwa sababu wengi walikuwa by the time tunaanza 2011 wengi walikuwa tayari wameshaanza kuiachacha hii kacha ya kusuka, kwa sababu ilikuwa hamna masoko, hamna watu wanaonunua. Kwa baada ya kuona kwamba kweli kuna Vikapu Bomba inaweza kuja na ikawa inanunua vikapu kutoka kwao na kuwaletea oda hata kwa mwaka mzima wakafanya kazi, kwa nini tusifanye? Watu wakaanza kuendelea kufanya. Kwa hiyo hivyo, na kwa sasa hivi kwa kweli tumepiga hatua, huwezi kufananisha na wakati tunaanza, kwa sababu pia kitu kingine ambacho labda ungeweza kukifahamu, wakati naanza pia ilikuwa zaidi sio biashara, ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa.
Aha.
Kwa hiyo ilikuwa ni kuwasaidia wanawake walioko vijijini kuweza kuona namna gani wanaweza kujikwamua kwa kupitia ususi wa vikapu. Lakini baada ya kuona kweli inawezekana, tukaona sasa ni wakati hii tuende hatua zaidi, kwamba tukuze iwe kweli iwe biashara ambayo inaweza ikawa endelevu, badala ya kutegemea vitu ambavyo, kwa sababu kuna baadhi ya miradi au project zitafanyika, unakuta inafanyika then inaisha, inafanyika then inaisha. Tukaona kwamba hii inaweza ikawa fursa ambayo watu wanaweza wakaitumia na ikawa endelevu, kwamba leo Vikapu Bomba ipo, kesho mwingine yupo, wanaweza wakaendelea kuifanya. Au hata mtu anapoamua kujiendeleza yeye mwenyewe anaweza akajiendeleza zaidi pia kwa kutumia fursa hiyo.
Ukizungumzia kuhusu vikapu, vikapu viko vingi sokoni. Wewe unawezaje kucontrol hii biashara ukizingatia vikapu viko vingi sokoni, lakini wewe utembezi vikapu, wewe umekaa sehemu unauza. Lakini pia wapo watu ambao wanatembeza vikapu sokoni. Wewe unaweza control biashara kivipi?
Aha. Labda Ni kujulishe tu kwamba sisi duka tumefungua hivi karibuni, sio kwamba tumefungua muda mrefu, lakini tayari tuko katika hii biashara miaka 9. Kwa hiyo kuna changamoto zake za hapa na pale, lakini pia tunaweza kuicontrol kwa sababu kama ulivyosema kuna vikapu vingine pia viko sokoni, lakini kikubwa ambacho sisi tumeweza kukifanya tofauti ni kwamba mwanzoni na sisi tulikuwa tunaenda kununua sokoni mwaka 2010, 11, lakini tukaona kwamba anayenunua ni mjumuaji ambaye yuko katikati ya yule mwanamke kule kijijini na mnunuzi tena mwingine, wale wanunuzi wanakuja kununua kwake. Kwa sisi tuliweza kujitahidi kuicontrol biashara yetu kwa kuendea wale wakina mama kule waliko, kuhakikisha kwamba kwanza vikapu vyao vinakuwa tu sio vikapu vikapu, lakini vikapu kweli bomba vizuri, vimetengenezwa katika kiwango cha hali ya juu. Hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa watu kweli, unajua watu wanapenda kitu kizuri. Wakishaona kitu ni kizuri, ina maana watakuwa na uhitaji zaidi. Kwa hiyo tukawa badala ya kutembeza, tukaanza pia kujitangaza zaidi katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano Facebook, tulianzaga na page ya Facebook. Ikawa inaenda vizuri sana. Nakumbuka mwaka 2012, 13, around 14 mwishoni 15 tukafungua Instagram page ambayo nayo ikawa inaenda vizuri. Lakini pia kwa wakati huo 14, 10, mwaka 2012, 14 tukawa tayari tumeshafungua website ambayo ukiangalia kwa wenzetu ambao ni wa kimataifa zaidi, wanajali zaidi kuangalia vitu kama hivyo kwamba website kwenye mitandao ya kijamii labda kama una link zozote, kwa sababu wamezoea kufanya biashara hizo kwa kutumia vitu vya internet zaidi.
Websites na nini.
Kwa hiyo tukawa na website, tukawa na Instagram page, tuna Twitter na Facebook. Kwa hivyo pia vinatupa mileage kwa sababu watu wanazidi kujua kuhusiana na hii biashara. Then mwaka huu mwezi wa 4 ndo tukasema why not have, kwa nini tusiwe na duka ambalo watu wanaweza wakaja wakanunua vikapu hapa. Na sio kikapu tu, sisi lengo letu watu wajue kwamba hiki ni kikapu ambacho kinaweza kumwezesha mwanamke ambaye labda anategemea fursa ya kilimo tu. Na kilimo kuna sehemu zingine, kuna watu wanafanya projects za kilimo, lakini pia nao wana kazi kubwa sana, bado hawajaweza kuwafikia watu wote. Kuna watu ambao wako vijijini huko wanategemea kulima kwa mvua. Kuna watu ambao wanawezesha kutumia labda irrigation, lakini wao bado hawajafikia viwango kama hivyo. Kwa hiyo wanategemea mvua. Ina maana mvua isipokuja vizuri, tayari hata mazao yake labda anaweza asiuze. Au mvua ikija vizuri, mazao yakawa mengi wakashindwa kuuza wote kwa bei nzuri. Lakini kikapu anaweza akasuka mwaka mzima. Na kama anaweza kusuka mwaka mzima, basi tumtafutie soko ambalo ni nzuri.
Umezungumzia kuhusu changamoto. Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye hii biashara yako ya vikapu?
Well, changamoto mojawapo ni kwanza kumbuka kwamba kwa mfano kama sisi tunajaribu kujipanua zaidi ili tuwafikie wakina mama wengi zaidi, kwa sababu wamama zaidi ya 90 bado sio wengi kivile. Kwa hiyo tunataka tuwafikie wengi zaidi ili iwe fursa kwa wamama wengi zaidi. Kuna vijiji vingi sana Iringa pamoja na Njombe. Kwa changamoto ni kwamba wamama wengi wamezoea kufanya ususi kama nini niseme, sehemu ya mapumziko. Ametoka shambani anataka kupumzika kidogo, anasuka kikapu akampe zawadi, labda kuna jirani mtoto wake anaoa, akampe mkamwana. Anasuka ili awekee labda unga, awekee vitu nyumbani. Kwa wengi hawana bado ile wazo kwamba vikapu ni kitu ambacho kinaweza kikawakomboa kiuchumi. Lakini pia wengi ni wale ambao wanaweza tu mtu akaja akanunua kwa bei yoyote hivyo. Kwa hiyo tunajaribu pia kuwabadilisha kwamba no, lazima uhakikishe unasuka vizuri, kwa sababu kama unataka kupata wanunuzi wazuri lazima kikapu chako kiwe kimesukwa vizuri, badala ya umesuka tu mtu akija atakupa bei yoyote kwa sababu umesuka tu. Lakini ukisuka vizuri hata wewe mwenyewe unakuwa na ujasiri wa kuuza kwa bei nzuri.
Ya, tukiongelea kuhusu bei hapa Vikapu Bomba mna bei fulani hivi za kitofauti kuliko sehemu nyingine za wanazouza vikapu.
Yeah.
Nini hasa kinawafanya bei zenu ziwe za tofauti na zinaonekana za gharama zaidi kuliko sehemu zingine ambazo wanauza vikapu?
Bei zetu zitakuwa za gharama kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, sisi lengo letu ni kumwezesha mama ambaye anafanya hii kazi ya kusuka. Na unajua kitu kingine ambacho watu wengi sana hawajui, kazi ya ususi ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Sisi tuna vikapu ambavyo vinasukwa hata zaidi ya siku 15 mpaka 16. Tuna vikapu, kwa mfano kuna vikapu vya pembe 4 ambavyo ni inakuwa seti nzima na pisi 6, inasukwa mwezi mmoja na nusu. Sasa hebu niambie, kusuka kikapu kwa muda wa mwezi mmoja na nusu, alafu unaenda kule tena kimesukwa vizuri, sio kimesukwa sukwa tu, kimesukwa vizuri. Alafu unaenda unamlipa mama bei ambayo sio nzuri. Mimi naona kama inakuwa sio sawa. Kwa sisi tuna bei kubwa kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kazi wanayoiweka au muda wanaotumia kutengeneza hii kazi ya art ni muda mwingi sana. Kwa hiyo wanastahili kupata bei nzuri. Na ndio maana tunaweka bei ambazo ni za juu ili waweze kupata bei nzuri. Yeah. Na kitu kingine labda cha kuongezea ni kwamba kumbuka kwenye kusuka kuna hatua nyingi. Lazima aende akatafute haya material. Haya material yanapatikana porini. Ina maana mtu atatembea labda masaa 2 au 3. Kwenda na kurudi ni masaa 6. Bado akirudi inabidi aisafishe, aichane, aianike. Kuanika inategemea. Kama jua sio kali inakauka kwa siku 2. Kama jua ni kali siku 1. Aanze kusuka. Akimaliza kusuka asafishe, na kusuka inabidi asuke kwa usmart vizuri ili kiweze kuuzika. Kwa hiyo kuna kazi kubwa, na ndio maana tunaweka bei kubwa kwa sababu mama aweze kupata bei nzuri. Na kweli ukiangalia hata kwa jinsi ambavyo tunawalipa bei nzuri sana. Yaani kuna kiasi kidogo sana ambacho tunakiongeza kwa ajili ya kuweza kulipia baadhi ya vitu na kuendesha kampuni.
Tukiongelea kwa hao wamama ambao mnafanya nao kazi, je, mmewaajiri rasmi kwenye mkataba au mnafanya nao kazi pale ambapo na wenyewe wana uwezo wa kufanya kazi au Mmeingia nao rasmi kwenye mkataba?
Mara nyingi tunawapa nafasi. Unajua kwa vijijini wakina mama wana changamoto nyingi sana. Kwa mfano utakuta unaweza ukamwajiri ndio, lakini kuna matatizo ambayo yanatokea hapa na hapa ya kila siku. Kwa hiyo ukisema umweke tu sehemu moja asiweze kwenda kufanya vitu vingine inakuwa ni ngumu. Unajua kwa mfano sisi mjini tuna mahouse girl, lakini vijijini wenzetu hawana mahouse girl. Kwanza watu ndio wanatafuta mahouse girl kutoka vijijini. Kwa unakuta wao ndio mama amke asubuhi, afanye shughuli ya kilimo, aangalie watoto nyumbani, awaandae waende shuleni, ampikie baba na shughuli zingine. Kwa hiyo tunaona kwamba hatutapenda sana kumbana. Japo kwa siku za usoni tunakaribia kufungua vituo katika hizi sehemu ambazo tunafanya. Na lengo la kufungua hivi vituo ni kwamba mama kama nyumbani anaona kwamba labda watoto wako wanamzunguka anashindwa kufanya kazi kwa kutulia, anaweza kuja ofisini akakaa akafanya kazi akamaliza. Lakini pia tunawapa nafasi ya kuweza kufanya kwamba ukiwafungulia ofisi na maana afanye kazi akiwa ofisini kwako tu, akitoka asifanye kazi. Lakini sasa hizi mama anaweza akafanya kazi zaidi. Kuna wengine kwa mfano wametumia hela wanaoipata kununua sola na kuweka kwenye nyumba zao, ili jioni amemaliza shughuli zake anaweza akatumia masaa mengine mawili matatu kusuka, au asubuhi akaamka saa 11 akafanya kazi hata lisali moja, alafu ndio akaendelea na shughuli zingine za nyumbani.
Aha. Kwa haraka haraka unaweza kuambia watazamaji wa Habari Kwanza kwa sasa ambao wanakutazama ni material gani ambazo wewe unazitumia kusukia hivi vikapu?
Material zinazotumika kwa Kiswahili inaitwa milulu, na milulu inajiotea sehemu za pembezoni pembezoni za maji au sehemu yenye maji maji.
Milulu.
Kwa hiyo wanawake ndio wanatumia material hiyo kusukia.
Milulu. Yes, na tumeona kuna wamama wengi sana ukutani, picha zao ziko nyingi ukutani hapa kwenye ofisi yako.
Milulu.
Hizi zina maana gani?
Labda nirudi tena kukuambia kwamba Vikapu Bomba tunataka iwe kitu ambacho kinasimama kwa ajili ya kuwatangaza hawa kina mama. Tunataka watu wafahamu hawa kina mama. Kwa mfano, utaona kwamba watu wengi sana wanauza vikapu, lakini anapokuwa anauza kikapu, wewe unajua kikapu nani amekisuka?
Hapana, sisi tunajua kwamba kinatoka haya.
Hawezi kujua, unajua eh? Kwa sisi pia kitu kimoja la kitu kingine ambacho tunakifanya ni kwamba katika vikapu vyetu tunavyoviuza, tunajitahidi sana kuweka kitu kinaitwa tag au lebo ya tag ambayo inaonyesha picha ya yule mama ambaye ametengeneza kile kikapu na kuna kastori kake fulani kafupi kwa nyuma. Na zamani tulikuwa tunaweka kwa Kiingereza, lakini sasa hizi tunaweka mpaka Kiswahili kwa sababu tunaamini kuna Watanzania wenzetu ambao wanaweza kununua na wanaguswa na zile stories za wale wakina mama. Sio kwamba ni story kwamba labda kuna mama mmoja yuko kwa Iringa maskini kweli, jamani tusaidieni tuende tukamsaidia, hapana. Lakini kujua tu kwamba labda kikapu changu kimesukwa na Catherine, Catherine anakaa labda Iringa, Catherine labda ana familia na watoto kadhaa. Ukiacha ususi, Catherine anapenda kuimba, labda anapenda kucheza na wajukuu zake. Kwa hiyo ile inamfanya mnunuzi awe na ukaribu na nani?
Aha.
Na yule mtu ambaye ametengeneza. Lakini pia wakija hapa wanakuta baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo wanawake wameweza kuvifanya na picha zao. Kwa mfano kama picha yule mama nimekuambia kwamba ni mama ambaye tulianza naye. Pale tuna mama mmoja ambaye naye ni mama ambaye anafanya kazi kwa bidii sana japo ni mlemavu. Pale kuna bibi ambaye alikuwa anasuka vikapu vyake vilikuwa yani huwezi hata kuviuza. Yani vina ubora wa chini sana. Lakini tukamuunganisha na binti mwingine ambaye ni mdogo, na ukiangalia kwa Kitanzania watu wazima kidogo mara nyingi wanaona kama wao wametangulia kuona jua. Kwa kujifunza kutoka kwa mtu ambaye ni wa chini yake au umri mdogo na kwa shughuli kidogo.
Yeah, kwa hiyo kila kitu inakuwa shughuli kidogo. Sure.
Lakini wale walionyesha utofauti. Yule binti ana miaka labda kwenye 31, 35 kati hapo. Na huyu bibi ana miaka zaidi ya 65 labda kwenye 70. Kwa hiyo unaona utofauti. Kwanza yeye ndio alianza kusuka kabla huyu binti hajazaliwa. Lakini binti anasuka kuliko yeye. Lakini tulivyowaunganisha, yule binti aliweza kweli kumfundisha yule mama kwa heshima, na yule mama kweli alimpa nafasi yule binti ya kumuelekeza vizuri, na wakawa wanasuka kwa pamoja. Na huwezi kuamini baadaye tulikuja kugundua kwamba yule mama bidhaa zake ziliboreka sana. Anaitwa Bibi Zaina.
Bibi Zaina.
Bibi Zaina biashara yake ni ikawa nzuri. Tukawa sasa tunanunua vikapu vyake kwa sababu ilibidi awe anasuka vikapu vidogo kama hivi, ambavyo hivi kwa kweli kipato chake bado hawapati, tunajitahidi kuwaongezea bei, lakini bado hutamfananisha na mtu labda ambaye anasuka begi kama hili. Ina maana huyu anapata zaidi kuliko aliyesuka hiki. Lakini bibi naye saizi anasuka majaba hivi vikapu vikubwa kama hivi na anajipatia bei nzuri. Kwa hiyo ukiangalia ile picha tuliwapa zawadi ya sola, tuliwazawadia kwamba bibi alipata sola nyumbani kwake na yule binti anaitwa Usia naye alipata sola nyumbani kwake.
Ndio. Aha, okay. Sasa tuje kwenye tukiangalia wewe ni mama ambaye umeamua kufanya biashara, je, kuchanganya sasa biashara yako pamoja na familia, unawezaje kuvimanage hivi kwa pamoja?
Aha. Kwanza labda niseme kwamba yani kitu kikubwa kikubwa kabisa ambacho kinanifanya niweze kufanya, nina mume ambaye ananisupport sana. Yaani ananitia moyo sana, na anaweza kusema kwamba hata kwa hatua kubwa ambayo tumefikia, kwa kweli mmoja kati ya watu ambao wameweza kunisukuma sana kufikia nilipofikia. Na ananipa nafasi ya mimi kufanya kitu ambacho nakifanya. Na ananisaidia pale ambapo anatakiwa kunisaidia. Kuna kazi ambazo anatusaidia kuzifanya humu ndani, lakini ni kwa sababu ana support kubwa. Anapata, na yeye tunamlipa kama mfanyakazi mwingine ambaye anafanya akizifanya hizo shughuli, lakini pia ni kwa kuonyesha kwamba kitu ambacho mke wangu anakifanya ni kitu kikubwa sana na kinawagusa watu wengi sana katika jamii. Kwa nini nisimpe nafasi ya yeye kukifanya?
Kwa hiyo ananisaidia. Na sio kunisaidia tu kwenye kazi ya vikapu, hata nyumbani, kwamba kuna muda mwingine natakiwa niende nikafanye kazi, lakini sisi tuna mtoto na sisi tunaamini kwamba mzazi lazima utumie muda mwingi kukaa na mtoto wako ili aweze kujifunza baadhi ya vitu. Yaani asijifunze tabia kwa dada wa kazi. Kwa hiyo unakuta pia kuna muda mwingine ambao labda mimi nitakiwa nibaki nyumbani na mtoto, akiwa ananiambia hapana, mke wangu wewe nenda kafanye kazi, mimi nitabaki na mtoto. Hiyo ni moja. Lakini pia kuweza kuangalia namna gani una balance. Unajua usilete mambo ya nyumbani kwenye kazi wala mambo ya kazi nyumbani.
Yes, sasa jambo la mwisho unaweza kumpa watazamaji kwa sasa HabariKwanza, ofisi yako iko wapi, location, lakini pia unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na namba zako za simu.
Ndio. Kwa sasa hivi sisi tunafanya kazi kwa pamoja na watu wa Iringa Boma au makumbusho ya Iringa Boma ambayo yapo Iringa pembeni ya Posta, na tumefungua hapa ofisi kwa ajili ya kuuza vikapu. Lakini pia wanaweza wakatuona kwenye Facebook, wanaweza wakatuona Instagram kwa kutumia handle ya Vikapu Bomba na Twitter pia Vikapu Bomba. Lakini pia tuna website www.vikapubomba.com, wanaweza wakatupata huko au kwa namba ya simu 0759548581.
Yes, na ambao wako nje ya mkoa wa Iringa pia lakini wanataka vikapu au wako nje pia ya nchi ya Tanzania.
Ndio. Tunatuma mikoani kwa kutumia usafiri wa mabasi. Kwa hiyo mtu anatoa oda kikapu alichokitaka, tunawasiliana, anafanya malipo, tunatengeneza oda yake, tunaipackage, tunamtumia kule alipo. Na kama wako nje ya nchi pia sisi tunatuma vikapu nje ya nchi.
Aha.
Ndio.
Asante sana. Yes, mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, naamini umejifunza kitu fulani hivi kidogo, lakini ambacho kinaweza kukusaidia sana kwamba mwanamke sio mtu tu ambaye anatakiwa kuwa na familia, bali ni mtu pia ambaye anatakiwa afanye kazi.
Asante sana.
Tulikuwa na Mipita Sayo kwenye HabariKwanza, lakini pia tulikuwa leo kwenye Catherine Vikapu Bomba. Kwenye Instagram unaweza kutupata sisi habari_kwanza TZ, Facebook Habari Kwanza TV, lakini Twitter Habari Kwanza TV. Ulikuwa na Mipita Sayo. See you next time.